Afya ya uke, utunzaji na tahadhari. Afya ya uke ni msingi muhimu katika afya ya jumla ya mwanamke. Uke ni sehemu nyeti ambayo ina uwezo wa kujisafisha yenyewe kupitia majimaji yanayotoka kwa kawaida. Hata hivyo, kuna hatua muhimu zinazopaswa kuchukuliwa ili kulinda na kudumisha afya nzuri ya uke. Mfumo asili wa kinga ya uke. Uke una mfumo wake wa asili wa kujilinda dhidi ya maambukizi. Uke una bakteria wema, flora ya kawaida, ambao husaidia kudumisha mazingira yenye afya. Bakteria hawa hutoa asidi laktiki ambayo husaidia kudumisha pH sahihi ya uke 0.5.5, hali ambayo ni muhimu kuzuia ukuaji wa vimelea vyenye madhara. Tahadhari muhimu kwa afya ya uke. 1. Usafi sahihi. Uke unajisafisha wenyewe kupitia majimaji yanayotoka. Kunawa kwa nje tu kwa maji safi na sabuni nyepesi isiyo na manukato inatosha. Epuka kuingiza kidole au vitu vingine ukeni kwa lengo la kusafisha ndani. Kutumia sabuni zenye kemikali kali, manukato au viambato vingine vinavyoweza kuharibu urari wa pH. Kupulizia marashi, kuweka limao, nyanya, shabu au vitu vingine visivyohusika ukeni. Shepherd. Mavazi sahihi. Mavazi yanaweza kuathiri mazingira ya uke. Vaa nguo za ndani za pamba ambazo zinaruhusu mzunguko wa hewa. Hakikisha nguo za ndani zinakauka vizuri baada ya kuosha. Epuka nguo za ndani za synthetic au mpira ambazo huzuia mzunguko wa hewa. Badilisha nguo za ndani kila siku na baada ya shughuli zinazosababisha jasho. 3. Matumizi ya dawa. Matumizi yasiyo sahihi ya dawa yanaweza kuathiri afya ya uke. Epuka kutumia dawa za antibiotics kiholela bila maelekezo ya daktari. Dawa kama Flagyl, amoxicillin, ciprofloxacin zinaweza kuharibu bakteria wema ukeni. Malizia dozi ya dawa kama ilivyoagizwa na daktari. 4. Maambukizi ya fangasi na bakteria. Dalili za maambukizi ya uke zinaweza kujumuisha majimaji yasiyo ya kawaida, rangi ya wingi tofauti, harufu isiyo ya kawaida, kuwasha au kuhisi maumivu, kuwashwa au kuuma wakati wa kukojoa au kufanya ngono. Iwapo unapata dalili hizi, ni vyema kuona daktari kwa uchunguzi na matibabu sahihi. Maambukizi yasipotatibiwa yanaweza kusababisha matatizo makubwa zaidi. V. Hali zinazohitaji uchunguzi wa kimatibabu. Maambukizi ya mara kwa mara yanaweza kuashiria hali nyingine za kiafya: kisukari, upungufu wa kinga mwilini, matatizo ya figo, magonjwa ya zinaa. Ni muhimu kupima hali hizi kwa daktari mwenye ujuzi. 6. Tahadhari. Wakati wa mahusiano ya kimapenzi, afya ya uke pia inategemea tabia za ngono. Tumia kinga kondomu. Wakati wa mahusiano ya kimapenzi, epuka kubadilisha wapenzi wengi. Hakikisha mwenzi wako pia ana afya nzuri. Fanyeni vipimo vya mara kwa mara kwa pamoja. 7. Uzito wa mwili. Uzito wa ziada unaweza kuathiri afya ya uke. Maeneo yaliyofunikwa na mafuta huwa na joto na unyevu zaidi. Mazingira haya yanaweza kuwa mazuri kwa ukuaji wa fangasi. Kudumisha uzito unaofaa kunaweza kusaidia kupunguza hatari ya maambukizi. 8. Lishe bora. Lishe bora inasaidia kudumisha afya ya jumla na afya ya uke. Vyakula vyenye probiotics kama yogurt isiyotiwa sukari, vyakula vyenye vitamini na madini muhimu, kunywa maji ya kutosha. 9. Tahadhari. Wakati wa ujauzito. Wakati wa ujauzito, mwanamke anahitaji kuwa makini zaidi. Maambukizi ya fangasi wakati wa ujauzito yanaweza kusababisha matatizo. Yanaweza kusababisha kujifungua kabla ya wakati au hata mimba kutoka. Fuata maelekezo ya daktari wa ujauzito kwa umakini. 10. Vipimo vya mara kwa mara. Vipimo vya mara kwa mara vinasaidia kugundua matatizo mapema. Pap smear kwa ajili ya kugundua mabadiliko yasiyokuwa ya kawaida. Vipimo vya magonjwa ya zinaa, uchunguzi wa kawaida wa gynecological, matibabu ya asili ya fangasi. Pamoja na matibabu ya daktari, baadhi ya njia za asili zinaweza kusaidia. Yogurt isiyotiwa sukari na probiotics wanaosaidia kurudisha urari wa bakteria. Maji ya chumvi baridi yanaweza kupunguza dalili za kuwashwa. Mafuta ya mti wa chai iliyochanganywa na mafuta ya coconut inaweza kusaidia. Ni muhimu kumuona daktari haraka iwezekanavyo pale unapogundua mabadiliko yasiyo ya kawaida ukeni. Baadhi ya hali zinazohitaji uchunguzi wa kitaalamu ni 1. Majimaji ya ajabu ukeni, yenye rangi ya kijani, njano au ya kijivu, yenye harufu kali au isiyo ya kawaida, wingi wa majimaji kwa mkubwa kuliko kawaida bila sababu dhahiri. 2. Kuwashwa, kuungua au maumivu ukeni. Kuwashwa mfululizo wa maumivu wakati wa kukojoa au kufanya ngono. Maumivu ya ndani au ya sehemu ya nje ya uke.
3. Harufu isiyo ya kawaida. Harufu kali ya samaki au harufu inayosababisha kero isiyo ya kawaida. Kutokwa damu bila sababu. Kutokwa damu nje ya siku zako za hedhi. Kutokwa damu baada ya tendo la ndoa. Vidonda, uvimbe au mapele. Vidonda au mapele kwenye uke au sehemu ya nje vinavyosababisha maumivu au haviponi. Maambukizi ya mara kwa mara. Ikiwa unapata maambukizi ya fangasi au bakteria mara kwa mara, ni vyema kuchunguzwa ili kujua chanzo. Mabadiliko baada ya kutumia dawa mpya. Kama umeanza kutumia dawa fulani au bidhaa za usafi na ukaona mabadiliko ukeni. Uchafu usio wa kawaida unaodumu zaidi ya siku chache. Iwapo unapata mojawapo ya hali hizi au una wasiwasi wowote kuhusu afya ya uke wako, usisubiri. Mtembelee daktari wa afya ya wanawake au daktari wa kawaida kwa uchunguzi na ushauri sahihi. Kumbuka, kugundua tatizo mapema mapema kunaepusha madhara makubwa baadaye. Ni muhimu kumuona daktari haraka iwezekanavyo pale unapogundua mabadiliko yasiyo ya kawaida ukeni. Baadhi ya hali zinazohitaji uchunguzi wa kitaalamu ni: afya ya uke ni hazina muhimu kwa kila mwanamke na kuitunza ni wajibu wa kila mmoja wetu. Kwa kuelewa kuwa uke una mfumo wake wa kujisafisha, ni vyema kuacha tabia hatarishi kama kupiga deki, kutumia sabuni zenye manukato au kutumia madawa kiholela. Aidha, kuvaa nguo safi na zinazopitisha hewa, kuwa na mwenendo salama wa kimapenzi na kufanya vipimo vya mara kwa mara kunaongeza kinga dhidi ya maambukizi. Tunapokuwa makini na afya zetu, tunajikinga na madhara makubwa kama maambukizi ya mara kwa mara, matatizo ya uzazi na hata madhara wakati wa ujauzito. Kumbuka, afya ya uke ni sehemu ya heshima ya mwanamke. Itunze, ilinde na ithamini. Ukipata mabadiliko yoyote yasiyo ya kawaida, usisite kumwona daktari kwa ushauri wa kitaalamu. Tunamshukuru sana daktari kwa kutupatia somo hili muhimu kuhusu afya ya uke. Elimu hii ni hazina kubwa kwa wanawake na jamii kwa ujumla. Mchango wake unaleta mwanga na uelewa wa jinsi ya kujitunza kiafya kwa usahihi. Asante sana Daktari Chilo.
Afya Update.